Sisi kama taasisi za dini tukiunganishwa vizuri na chombo chetu CSSC, tuko tayari kuendelea kushirikiana nanyi, serikali pamoja na taasisi nyingine, ili kuhakikisha Watanzania wengi zaidi wanapata huduma bora za afya. Tutashirikiana.
Leo hii tuko hapa kwa ajili ya mwendelezo wa utekelezaji wa mradi unaitwa Pamoja Tuwekeze uliofadhiliwa na shirika la Marekani USAID. Na mradi huu unaoitwa kwa jina Pamoja Tuwekeze una maeneo makubwa matatu ambayo yanashughulikiwa. Eneo la kwanza ni kuwezesha hospitali zetu au vituo vya afya vinavyomilikiwa na makanisa hapa nchini kuweza kujiimarisha, kuweza kutoa huduma zilizo bora, kwanza kwa kuangalia kuongeza mapato ya fedha ili kusudi fedha hizo zitakazopatikana ziweze kutoa huduma kwa watu ambao wanataka huduma na hasa watu wasiojiweza, wasiokuwa na uwezo, au tuseme watu ambao hawana uwezo wa kulipa gharama za matibabu. Lakini la pili, eneo hili tunaloshughulika sisi ni kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa watendaji na hasa viongozi au Facility Governing Committee ili ziweze kusimamia hospitali hizi ziweze kutoa huduma bora na kuweza kuwa na huduma endelevu. Lakini la tatu, tunajihusisha katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma za wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ili kusudi waweze kupata huduma kwa karibu na kwa haraka, na vile vile waweze kuendelea na shughuli zao za maisha. Na wakati huo huo tukifanya hivyo, tunashughulika na kuwawezesha wakina mama waweze kujifungua salama katika hospitali zetu. Sasa ili tuweze kuyafanya mambo haya, tunahitaji rasilimali, rasilimali watu, rasilimali nyingine ambazo zinahitajika. Kwa hiyo rasilimali watu, tunafanya shughuli za kuwezesha, kuwajengea uwezo waweze kutoa huduma zilizo bora kupitia katika mahospitali. Na vile vile tunahitaji rasilimali ambazo leo zimetoka kubarikiwa magari. Tumefanikiwa kupitia mradi na msaada wa USAID kununua magari matano ambayo takriban gharama zake zinafika karibu milioni 400. Milioni 400 ambazo zimetolewa na wenzetu wa USAID kwa ajili ya kununua. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu wa USAID kwa kutusaidia, lakini tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu na yeye yenyewe imechangia katika kuyapata magari haya. Imeweza kutoa msamaha wa kodi kwenye maeneo ya VAT pamoja na excise duty. Ama sivyo gharama za upatikanaji wa magari haya ingekuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunatoa wito kama alivyosema Baba Askofu kwa watendaji ambao watakaotumia magari haya wayatumie vizuri na kwa madhumuni tu ya utoaji wa huduma za afya na hasa zilizoko kwenye eneo la mradi.